Raundi hii wamenasa, raundi hii wamedata, wanafiki wazushi, sina muda spigi nao story. Eh bwana, mimi naitwa Beka Title hapa, msanii wa Bongo Flava kutoka East Africa, Tanzania. Naangalia PTV, burudani zote zinapatikana PTV. Eh bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.
Watu zetu
Jamani, interview fupi fupi, dakika tano tano.
fupi tu, TESSY Chocolate fupi tu.
Ndio umeanza interview?
Oya, twenzetu. Mko vizuri?
Hiyo taa wake au amwashi?
Ah, taa zinatosha hapa hapa inatosha.
Aya. Tuanzeni basi.
Bana Tessy, mambo vipi? Ndio tunaanza hivi, inakuwaje?
Safi.
Hongereni sana, naona ulikuwa mwanakamati nini na mmefanikisha kile ambacho kimefanikiwa kwa asilimia zote ama kuna kitu fulani tu kimepungua hivi kijakaa sawa?
Mi naona tumefanikisha kwa asilimia zote kwa sababu lengo ilikuwa ni kufungua ofisi na tumeshafungua. Kwa hiyo mimi naona tumefanikisha, tunamshukuru sana Mungu. Yeah.
Ushikaji na Cecy hivi ni lini? Pengine watu hawajui background, wanaona hichi tu kimetokea hapa ghafla.
Mi na Cecy sasa hivi tuna ushikaji almost a year kwa sababu tulikutana nakumbuka kwenye trip ya Kigoma, lakini tukawa tu tumetokea kudamsh.
Ile kwenye safari ya kwa Diamond kule.
Yes, yeah, lakini tukajikuta tu tumekuwa close kwa sababu I think tumetokea tu kuwa marafiki hivyo.
Kama manyota hivi ameendana.
Yes. Kwa hiyo ni urafiki wetu ni wa muda mrefu.
Ikatokea pale zawadi kama milioni 1 hivi. Ukiwajiuliza kwa nini isiwe nyingi zaidi ama kwa nini sasa mmetoa zawadi ikiwa mmeshafanikisha haya yote kufanikiwa?
Tumeamua kumpa milioni 1 kwa sababu kwanza milioni 1 sio ndogo jamani, ni nyingi.
Yes.
Alafu pia kitu kingine tumekuwa naye bega kwa bega tangia mwanzo mpaka sasa. Hata hiyo milioni 1 ambayo tumempa yeye mwenyewe hakuwa anajua kama tunampa. Kwa hiyo I think tulipotangia anaanza, tulipotoka naye mpaka hapa na hiyo milioni 1 ukichanganya vyote kwa pamoja ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Wanasema saluni ni biashara yenye upinzani mkubwa sana. Ushindani umekuwa mkubwa sana. Pengine na wewe pia ulianzisha saluni, lakini nini ambacho kimetokea? Na huyu unamwambiaje katika kuhakikisha kwamba labda itakuwa inaendelea isije ikawa vice versa hivyo?
Mi sitaki kuongelea sana kuhusu saluni yangu, lakini kitu ambacho naweza kumwambia kuhusu biashara au lese hiyo saluni yake ni biashara. Kwa hiyo biashara yote ina competition. Leo hii hata media hizi za kwenu zimekuwa nyingi sana online, kila mtu anafanya sawa, lakini kila mtu anatafuta kwa engo yake afikie malengo. Kwa hiyo ninachomshauri ni kwamba asikate tamaa, asikatishe tamaa, yeye apambane kwa engo yake. Unanielewa vizuri? Biashara ziko ndio, makeup studios nyingi, lakini yeye ana riziki yake. Kila mwanadamu ameshushwa hapa duniani na riziki yake. Kwa hiyo mimi ninachomsihi ni kwamba kwa kuwa yeye ni mpya, afanye kazi nzuri, apambane sana, ajitahidi sana kupromote biashara yake. Mwisho siku hivyo.
Wewe vipi? Saluni yako itarudi, utapambana ama yako
Nishasema sitaki kuongelea sana kuhusu saluni yangu, so tuendelee na maswali mengine.
kwa tutegemee kwamba itarudi ama haitarudi? Hilo tu kwamba kurudi ama kutokurudi.
Tuendelee na maswali mengine. Yeah.
Bwana, juzi kati picha moja ilisambaa sana kwamba mimi ndio queen. Unaona watu wengine kama wanajishaua vitu kama hivyo. Ule ujumbe ulikuwa umemlenga nani? Na watu wengine wakapinga kwamba sasa una uqueen gani?
No, unajua mwisho wa siku there's no need mpaka watu wakuambie kwamba wewe ndio queen.
Yes.
I'm the queen and I know I'm the queen. Mimi mwenyewe najiona ni queen, inatosha. Sitaki huyu wa huyu huyu aniambie kwamba Tessy wewe ndo queen.
Sasa wewe kwa nini umemwambia watu kama ukutaka watu waambie?
Nawakumbusha kwamba mimi najijua ndo queen, kwa hiyo nawakumbusha tu wasijisahau. Yaani sio kwamba ni wala sikumlenga mtu yoyote, nilikuwa tu kama sijawahi kumwandikia mtu, ila tu nilikuwa nawakumbusha jamani, mimi mwenyewe nikikaa nikijiangalia najiona ni queen.
Nani alikukera hivyo sana labda? Si kama ujumbe ulikuwa kwa mtu fulani yule.
Kwa hiyo nikawakumbusha jamani, ndo mimi.
Sasa vipi? Alikwambia mimi nataka niolewe na Lukamba ama nawe ulikuja kushtukia tu hivi? Imetokea.
No, hizo issue zao wenyewe wataziongelea. Yeah.
Lakini ulikwenda kwenye harusi.
Wataziongelea. Mimi yani hata ikitokea leo wamefanya nini, nitashiriki kwa sababu sisi ni rafiki yangu, Lukamba ni rafiki yangu.
Ndio, wewe ulikwenda kwenye harusi kama mshikaji wako Cecy.
Nilienda.
Pamoja sana, kila la heri.
Shukran.
Bado sana. Tunashukuru.
Raundi hii wamenasa, raundi hii wamedata, wanafiki wazushi, sina muda spigi nao story. Eh bwana, mimi naitwa Beka Title hapa, msanii wa Bongo Flava kutoka East Africa, Tanzania. Naangalia PTV, burudani zote zinapatikana PTV.
E bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.